Na jambo lingine. Tafadhali naomba mtumie muda kwa kiasi mtakavyoweza kidogo.
Naomba niseme, nikisema ulikuwepo pale, unaniuliza wapi? Ulikuwepo pale? Ulikuwepo pale? Tanzania, Mwanza, wakati viongozi wa dini wameungana kwa pamoja kuweza kujadili mambo mtambuka kwa ajili ya kuijenga nchi yetu. Asante, naitwa Stallone Makoe, ni mwenyekiti wa chama cha Albino mkoa wa Mwanza. Kwa jina tunaita TASI. TASI ni chama ambacho kinashughulika na kutetea na kusimamia haki za watu wenye ualbino katika nchi yetu. Lakini pia chama chetu kinaamini ya kwamba watu wote wenye ualbino wana haki ya kuishi katika nchi yao wakifurahia na kuvuna matunda katika nchi yao. Wakati wenzangu wanawakilisha wa Kivulini, nilikuwa najaribu kuweza kuangalia, lakini haya yote tunayosema ukatili, tunayosema unyanyasaji, yanakuja kuzaa matunda ya haya mauaji ambayo tunasikia leo yanayotokea kwa watu wenye ualbino katika nchi yetu. Twende kwa mimi mwenyewe pia naweza nikawa ni mfano nazalia, lakini pia tunakutana na mfano ambao unazalia kwa jamii huko ambayo inayotuzunguka. Kwa mfano mimi mwenyewe nitumike kama modo ya training, sisi kama walimu tunatumia modo, yani nimeingia mwenyewe kama modo. Wakati nazaliwa mimi ilikuwa ni chanzo cha ndoa ya mama yangu na baba yangu kuvunjika. Mama yangu alifukuzwa kwenye ndoa yake. Mimi ndio nimeletwa mchanga, ndio nimezaliwa. Nilipoonekana nimezaliwa, baba akamfukuza mama na mama akanibeba mimi mgongoni, akaondoka na mimi, akaanza kuishi na mimi. Lakini mimi mwenyewe wakati nasoma nimemaliza la saba, nimeingia form 1, wakati naenda kufanya mtihani wa form 2 nikakosakoswa kuuawa mchana kweupe. Mchana kweupe nilisema kwa sababu niliruka katani upande wa pili nikapiga kelele, watu wakawa wamejaa, yule jamaa naye akapitiliza kuweza kupata. Lakini pia nikawa ndoto zangu zikayumba kidogo kielimu hapo. Nikawa nimeasika kidogo kielimu pia hapo. Lakini pia tunaenda tunaona, lakini pia binadamu huyu huyu, wakati juzi limetokea tukio la Kwimba, nikaenda kule nikakutana na dada mmoja mwenye albino, mama mzazi mwenye huyo mtoto, mwenye huyo binti mwenye albino analala na mbuzi ndani. Yule binti mwenye albino analala jikoni. Narudia tena, mama mwenye mtoto, mwenye binti mwenye albino, yule binti mwenye albino analala jikoni, lakini yule mama mwenye mtoto mwenye albino huyo analala na mbuzi sebuleni. Nataka tu muone mfano fulani. Lakini mimi huyo huyo wakati niko kijana, niko kanisani, kulikuwa kuna kongamano nakumbuka, kikawa kimepika chakula kikawekwa na vijana wenzangu tuweze, wakati umegawiwa watu wazima, watu wakubwa wakubwa wamegawiwa sahani zikaisha, tukawekewa chakula kwa pamoja tukae tule. Wakati nataka kuingiza mkono kuweza kula, akasema subiri kwanza. Kila nikiingiza mkono na akasema subirini kwanza. Wakija wakina mama wanauliza kwa nini hamli watoto? Wanasema subirini kwanza. Ikabidi vijana waseme sasa wanaogopa kula na huyu. Nikachotewa chakula changu nikakaa pembeni nikala. Na nataka niseme kwa taswira ile ile ya Kivulini ambayo ilikuwa ikisema kwa kanisani huku huku ndiko kuna ukatili, shuleni huku huku ndiko kuna ukatili. Msomo wakati naenda nikikutana na tuma moja, sisi kwa kawaida hatuoni mbali, na kama hatuoni mbali tunabidi tusogelee karibu ya ubao ili tuweze kusoma maandishi. Mwalimu anaona kero ya mimi kile kijana kutoka na kusogea karibu ya ubao kuweza kusoma. Matokeo yake yule mwalimu akampiga buti yule kijana wa mwalimu mwenye albino, akaangukia kule na wakampeleka hospitali kazini. Ndio maana nasema sasa kwamba tunaposema ukatili, tunaposema udhalilishaji, Wakati mwingine si chama cha watu wenye albino tunaamini tunaposema ukatili majumbani, tunamfikiria mwanamke anayenyanyaswa majumbani, tunamfikiria sana mwanamke mwenye albino ambaye yuko ameolewa majumbani ananyanyaswa mara mbili ya. Kwa wakati tunapiga hatua ya ukatili mmoja, yule mwenye albino anapiga mbili kwa watu wanafika kule. Kwa tunaanza kufikiria kwamba huu ukatili uko miongoni mwetu huku. Tunapokuja kumzungumzia polisi, tunapokuja kumzungumzia mahakama, huyu polisi naye anasali huku kwetu. Kuna kipindi nilimpigia nani Mchungaji Jacobo, nikawa nimeongea naye nikamuuliza, nikamwambia sasa tuna kama corona ili watu viongozi wa dini walisimama, wakasimama imara, wakaomba na corona ikatupisha Tanzania. Hebu naomba hili jambo kama viongozi wa dini mlivalie njuga. Lakini hapo sikutosha, nilimpigia Sheikh Kabeke nikamueleza, nikamwambia swala hili jamani, tunaombeni nyinyi viongozi wa dini sasa, kama tunapozungumzia polisi, tunapozungumzia serikali inapambana, lakini kwa nini kama corona ilipotea, kwa nini Sheikh Kabeke hili swala tusilishirikishe, tukawashirikisha viongozi wa dini wakati wanaomba, wakati wanafunga, wakati wanaongelea kwa waumini wao? Maana huyu tunayesema mkemia mkuu, tunayesema hakimu, tunayesema jaji, tunayesema askari, tunayesema jamii inayozunguka watu wenye albino na inao wakatili watu wenye albino wote, hawa wote wako makanisani, na kama hawako makanisani tumshirikishe bwana nani huyu kiongozi wa kimila, tumshirikishe yeye aingie mle ndani aseme na wale watu ambao hawako makanisani. Maana kama hakimu haendi kanisani, yule mkemia mkuu anayegeuza nywele za mtu mwenye albino, yani tunasemea ukatili, yani uuaji huu ama mauaji yanakuja yanapokuwa yametendeka huu unyanyasaji, ukatili, tukiufanyia uzembe ndio tunakuja sasa kumleta polisi, tunakuja kumleta hakimu, tunakuja kumleta jaji. Baada ya sisi huku jamii tunapokuwa tumeona ukatili, unyanyasaji unatokea, alafu tunaufumbia macho, wakati waumini wetu hao hao ndio wanaofanya ukatili huu, na wakati mwingine ndio tunao makanisani, anamlaza mtu mwenye albino kwenye jikoni, yeye analala ndani na mbuzi. Wakati huyo huyo yuko kwenye ibada, tumemaliza kusali, mimi nabaguliwa na wakiwa sahani yangu ya kula, watoto wengine wanakula kwa pamoja. Najisikiaje kama ukatili? Kwa hiyo mtoto huyo anakuwa akielewa kwamba mimi ni kiumbe mwingine, silingani na binadamu wengine, kwa ni rahisi mimi kunitendea vibaya. Kwa hili naenda kuhitimisha, naomba nisiongee mengi. Wakati pia mimi huyu nimesema ni role model, nataka kujiweka kama model. Wakati nahama kutokea hapa, wakati ninafundisha hapa, nikahamia kufundisha Musoma, nikatafuta nyumba ya kupanga. Wakati natafuta nyumba ya kupanga, nilikosa nyumba ya kupanga ya kwanza, nikaenda kwa mwalimu mwingine ambaye naye ni mwalimu, akaniambia kwangu chumba cha kupanga kipo, akakubali. Nikaenda sasa niende nilipe hela. Mwalimu yule jioni akasema hakuna chumba cha kupanga, vimejaa. Lakini baadaye yule mwalimu akaja dukani kwangu kwa mke wangu, akamweleza ile duka ni la kwenu, hivi yule mtu mwenye albino ni mume wako, hivi kumbe ana uwezo wa kuoa mke mzuri kiasi hiki na mnaishi na mna duka. Lakini moyo wangu unaniuma sana kumnyima mume wako chumba. Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba mke wake alimwambia kwamba ukimpangisha huyu akija kupotea au akija kupata madhara yote, wewe ndio utakuwa answerable, mtu wa kwanza. Kwa hiyo mwanze kuona athari tunazozipata baada ya unyanyapaaji, baada ya ukatili na baada ya mauaji yanapotokea. Lakini pili, hapo hapo ukiangalia kuna mwenzetu pia hapa kwa Mwanza alikuwa anafanya kazi kwenye duka moja. Mauaji yalipopamba moto, mwenye mwajiri wake alimwachisha kazi kwamba mimi nisije nikaingia kwenye kesi, wakati wewe ukipotea basi ndio utanikamata. Lakini pia tunashindwa kufanya shughuli zetu za msingi ambazo tunaweza tukajiinua sisi kiuchumi. Mkiangalia familia nyingi za watu wenye ulemavu ni duni. Na kama ni duni, sisi wenyewe ndio tunajikwamua kuweza kuwasaidia wazazi wetu walikotoka. Inawezekana rasilimali nyingi wamezitumia kuweza kutulea sisi. Kwa mfano, mama yangu mimi alikuwa analala na mimi ubavuni.
Ananificha kwa sababu tu yaani nimefika sehemu sasa naona mama wanasema malkia wa nguvu, mimi nakimbilia mama yangu na kumkumbatia. Sasa naomba tu tuone kwamba polisi, sijui nini, mahakama, nataka kusema kwamba hawa ni washiriki wetu makanisani, lakini pia inakuja kutokea mpaka polisi anaenda kufanya hiki. Kuna kipindi nimemuuliza RPC kwamba nikasema, RPC, kwa nini polisi wanafanya vizuri sana mpaka wanafikia kumkamata huyu mtu, tunakamata vithibitisho, lakini inafika sehemu labda kesi zetu zinaenda kuharibikia kwenye hitimisho ambapo tunaenda kufunga goli, ndio mtu ndio kesi inaharibika. Tuna uthibitisho, mtu ananyolewa nywele, askari wanakamata hapo hapo, ameweza kunyolewa nywele hapo hapo, wanaita wananchi hapo hapo. Wakiita wananchi wanasema mwambieni huyu aseme kwamba ana nini mfukoni. Yule mtu anatoa mfukoni, anasema na nywele za albino. Nani huyu hapa? Hebu zitoe wananchi wazione. Anazitoa, wananchi wanaziona, wananchi wanataka kumshambulia, askari wanaingia, wanasema mwacheni, tulitaka tu mthibitishe kwamba huyu kafanya nini. Wanamchukua na vimisho vyake, vinaenda mahakamani, vinafika sehemu majibu inabidi kwamba ipatikane uthibitisho, nywele ziende kwa mkemia mkuu, zinarudi nywele hizo, nywele zinaitwa za mdoli. Sasa RPC ananiambia kikawaida tuseme askari inawezekana wakati mwingine anavaa utu. Cha kwanza anapoambiwa kuna tukio limetokea mtu mwenye albino kuuawa, anakimbia. Kwanza kutoka pale kwenda kwenye tukio tayari ni usumbufu. Kufika kwenye tukio anachokutana nacho na yeye askari, haya ni mavazi, lakini bado ni mtu, ana roho mle ndani, anafili kile anachokiona. Lakini inawezekana pia wenzetu wanapelekewa hicho, wanapelekewa dokumenti. Sijui kama kuna watu wa mahakama wako huko, nisamehe. Wanapelekewa dokumenti, anasaini tu, anaandika tu, bwana huyu alimuua fulani hivi ni fulani siku fulani na hivi na hivi na ushahidi huu. Haoni kile na hashuhudii usumbufu wote na wala hajaona chochote. Sasa wakati mwingine inakuwa ngumu kwa sababu akiona mwingine kaachiwa au mwingine kafanywa hiki au kesi imetupiliwa mbali, akiwa anaweza kumwambia bwana, wakati kesi inaendelea, akiwa anamwambia yule mtumishi anasema jamani, kama mimi ndio nilinyolewa na nikaona, anamwambia nitageuza kilango upande wa pili ukiendelea kunibishia. Kwa hiyo tunataka kusema sasa, ukiona taswira hiyo, niwarudishe tu kikawaida kwamba hawa mahakimu, jaji, mkemia mkuu anayepima, askari, serikali yaliyoko chini kabisa, cha kwanza wote tukishirikiana kwa pamoja, viongozi wa dini wakiingia kati, wakiingia kazini kama walivyoingia kwenye corona, wakiingia kazini, hawa watu wataumbuka. Kwanza, cha kwanza, naamini hivyo, hawa watu wataumbuka. Hii tabia ya unyanyasaji, ya ukatili, ya mauaji inaenda kuisha. Yaani kitendo hiki ambacho tunawaona hapa, mmeungana kwa pamoja na tumekuwa kwenye eneo hili kwa pamoja, tukiweka mikakati ambayo ni thabiti, tukatoka hapo pamoja. Wananchi wetu huko kule wanaabudu kwenye makanisa yetu, wanaita baba mchungaji, wananyenyekea, wanalala. Wakiambiwa kulala wanalala, wakiambiwa kusinzia wanasinzia, wakiambiwa kujimwagia maji wanajimwagia maji. Kwa nini tusiwaambie waache kunyanyasa watu? Kwa nini tusiwaambie waache ukatili? Kwa nini kama kiwete anaweza kutembea, kama asiyeona anaweza kuona, kama mwenye magonjwa anaweza kupona, kwa nini ukatili huu usiweze kukoma? Naomba tuingie kazini, naomba tufanye kazi, naomba tusimame imara viongozi wa dini. Tuko tayari kushirikiana na nyinyi sehemu yoyote mtakapotuita, tutasimama na kutoa elimu, maana ndiyo kazi yetu kama chama cha watu wenye ualbino. Asanteni sana.
Oh, la la. Ametugusa hajatugusa? Ni ngumu sana sana, maneno yake yamekuwa msumari mkali na kwa kweli yamevuma sana ndani ya masikio yetu. Basi kwa wito huo alioutoa tuupokee na tuufanyie kazi.
Na tumwombee Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, lakini amwondoshe, msaulishe hayo machungu ambayo mimi ninayaona. Naomba nimwalike Askofu Mulilo, nikuombe baba utumie muda kidogo, dakika 2 kama zitakutosha, na baadaye Askofu Bundala. Tafadhali karibu.